Haleluya. Nafurahi kuwaona. Nafurahi kwa sababu ya ibada ya Mungu. Wageni wote karibuni sana. Umekaribishwa katika nyumba ya Mungu kila wakati, kwa sababu ni nyumba ya Mungu, kwa sababu ni mahali pa kuabudu Mungu. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Karibuni sana na tena sana. Wale wanijui, naitwa John Korir, mimi ndio pastor hapa. Kwa sababu ya wageni, pengine watasema hii mtu anaongea ni nani? Mimi ndio mchungaji hapa. Vile nilivyo, mwili, sina mwili kubwa, ni kadogo, mweusi, hivyo hivyo tu, lakini mimi ndio mchungaji hapa. Peni Yesu baraka. Karibuni sana wageni kwa jina la Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitachukua dakika 15 kwa sababu saa zimeenda, sababu tunaelekea masaa zingine. So nitachukua masaa 10 I mean 15 minutes to 16 minutes ambao haitafika dakika 20. Haleluya. Nilikuwa naomba ndugu Baraka, chukua microphone. Ndio nataka tutafsiri neno la Mungu kwa lugha ya Kigiriama, kwa lugha ya Mijikenda, lugha ya Wachonyi, lugha ya Waduruma na hiyo ingine ambayo mnajua. Haleluya.
Amen.
Nataka kufundisha watu wa Mungu. Unaweza keti tu brother, bora microphone imekuja, unaweza keti. Lakini nataka sauti utafsiri kwa lugha ya Kimombasa, lugha ya Kikost, Coastarians. Uzungumze hiyo lugha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Zina ra Bwana rilikwe.
Nataka kufundisha watu wa Mungu
Tunamala ufundisha twa Mulungu
kuhusu
kuhusu
kubatizwa.
kubatizwa.
Kubatizwa kwa maji.
Kubatizwa kwa maji.
Kwa sababu kuna kubatizwa kwa moto,
Kwa sababu kuna kubatizwa kwa moho.
na uongee Kigiriama, hiyo ni Kiswahili. Kwa sababu kuna kubatizwa kwa moto
Kwa sababu kuna kubatizwa kwa moho
na kuna kubatizwa kwa kusalimia mtu
na kubatizwa kwa kulamusa mutu
na kuna kubatizwa kwa kuruka moto.
na kubatizwa kwa ku.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Zina la Bwana na lilikwe.
Kwa sababu kuna ubatizo nyingi ambao watu wanapatizwa.
Kwa sababu kuna ubatizo wa mara nyingi ambao watu wanabatizwa.
Kuna ubatizo nyingi za watu kwa mapenzi ya watu, wanapatiza watu kulingana na desturi yao.
Kwa sababu kuna ubatizo wa mara nyingi ambao watu wanabatiza kulingana na mahenzo ya kwao na miviria ya kwao.
Lakini hapa kuna ubatizo ambaye Yesu alisema.
Lakini haha hana ubatizo ambao ni ule wa Yesu alionena.
Kwa hivyo nataka muelewe habari ya kubatiza, yani kubatiza,
Kwa hivyo na mala muelewe na mujifundishe habari za ubatizo wa Yesu Masihi.
yani ile kubatiza kwa maji mengi.
Yani kurio kubatizwa kwa madzi manji.
Kubatizwa kwa maji mengi,
Kubatizwa kwa madzi manji.
yaani kuchovya, yaani unaingia kwa maji
Yani kuzanywa mreo ndani ya madzi, halafu mbozwe dzulu ya madzi.
alafu unatoka kwenye maji. Sasa hiyo ndio ubatizo ambaye Yesu alisema,
Ikara uo ndo ubatizo ambao Jesu wanena na anahenza visho.
na ndivyo maandiko yanasema hayo,
Maana mandiko gananena visho.
kwamba watu wabatizwe kwa kuingizwa kwa maji,
Kukala tumabatizwe kwa kuzanywa ndani ya madzi manji.
yaani unakuwa baptist.
Yani unabatizwa.
Baptism ni lugha ya Latini.
Yani yes.
Baptist ni Latini.
Yani ubatizo ni dhahiri.
Inamaanisha kuchovya katika lugha ya Latini.
Inamaanisha kwa lugha ya Kilatini ni kuzanywa ndani ya maji.
Yaani unabatizwa kwa maji
Yani unabatizwa maji manji
alafu unatoka kwa maji.
halafu unambozwa konzo.
Sasa hiyo ndio ubatizo mzuri ambaye watu wote wanafaa kuingia.
Sasa huo ndo ubatizo wa jeri ambao atuosi nafaa mabatizwe kulingana na mahenzo ga Yesu Masihi.
Na Mkristo yeyote
Na Mkristo yeyosi
ambaye anaweza ama ana kibali ya kuingia ufalme wa Mungu
ambaye ana kibali cha kuingira kaiza ufalme wa Mulungu
ni lazima abatizwe kwenye maji, aingie ile maji ya kuchovya na kutoka.
ni lazima angire kaiza ubatizo uwa kuzanywa kaiza madzi manji na kumbozwa juu.
Na hiyo ndio ubatizo wa kweli.
Na huo ndo ubatizo wa jeri.
Na hiyo ndio ubatizo ambaye Yesu alisema.
Na huo ndo ubatizo ambao Yesu kilongozi wehu amba ubatizwe visho.
Haleluya.
Haleluya.
Number 2,
Lwahiri,
kubatizwa
kubatizwa
wakati mtu unaingia kwa maji.
wakati mtu unazanywa kaiza madzi manji,
Na hapa ndio nataka kila mtu asikie,
na haha ndio funanza kila mtu asikire, ndo maana hunanena kwa sababu ni mafundisho gajeri.
kwa sababu ni mafundisho ya kweli. Wakati unaingizwa ndani ya maji,
Wakati hunangizwa ndani ya madzi manji,
hiyo maji ni kaburini.
iyo madzi ni kaburi.
Sasa unaingizwa kwa kaburini,
Sasa unangizwa mbirani,
unazikwa pamoja na Yesu,
unazikwa hamwenga na Yesu Masihi, halafu unafufuka naye.
alafu unafufuka na yeye. Maana ya kubatiza, maana ya ile maji.
Maana yago madzi manji.
Peni Yesu sadaka nzuri. Yesu alikufa
Jesu wafa
na akafufuka, hakukaa kwa kaburini.
na akifufuka kakalire mreo mbirani.
Sasa wewe wakati unapobatizwa kwa maji mengi,
Vikara uo ukibatizwa kaiza madzi manji,
sasa unakufa pamoja na Yesu.
vikara unafa hamwenga na Yesu Masihi.
Yaani Yesu alikufia yani alikufa kwa sababu ya dhambi,
Yani Jesu wafa kwa sababu ya makosa gakwehu,
na ndio sasa wewe pia lazima ufie dhambi
na ndo vivi lazima uwe nawe ufe kwazo dhambi
na ufufuke kama vile Kristo alivyofufuka.
na ufufuke here Yesu Masihi alijofufuka.
Sasa Wakristo wote lazima wapitie hapo.
Vikara Kristo aleluya osi lazima makirire haho
Lazima wabatizwe kwa jina la Yesu
na mabatizwe kwa jina la Yesu Masihi
na kufufuka katika ile ubatizo.
na kufufulwa kaiza huo ubatizo wa Yesu Masihi.
Haleluya. Hiyo ndio ubatizo ya kweli.
Huo ndo ubatizo wa jeri,
Kwa sababu kuna ubatizo, nimesema kuna watu, kuna makanisa nyingine ama dhehebu nyingine, unasalamia bishop kama mimi, ukinisalamia umebatizwa. Mwingine anakuambia ruka maji, mwingine anakuambia ruka moto, inawakishwa moto katikati ya kanisa, ukiruka umebatizwa. Hiyo mabatizo ya uongo. Wengine unabatizwa kwa bakuli, kwa jina la Baba na Maria na nini, hiyo ni ubatizo, lakini si kweli.
si ujeri huo.
Ubatizo wa kweli ni wewe uchovye, uingie ndani ya maji,
Ubatizo wa jeri ni huo uzamishwe ndani ya maji manji,
ambaye tutasoma katika kitabu cha Warumi
ambao undasoma kaiza kitabu cha Warumi 6,
6, na msomaji awe haraka kwa sababu natumia dakika kidogo sana.
amshome akale haraka haraka zaidi,
Hii mafundisho ni kubwa,
maana gaga mafundisho ni mabomu.
na ningependa kanisa kuishika mafundisho ya kweli.
Hunahenza kanisa garigwire mafundisho ga ujeri.
Kwa nini tunabatizwa?
Kwanoni unabatizwa?
Kwa nini ni lazima tubatizwe?
Kwanoni ni lazima ubatizwe?
Ni kwa sababu Kristo alikufa,
Ni kwa sababu Yesu wafa,
akaingia kaburini, akaingia katika ile kaburi ile aliyozikwa,
akingira kwenye mbira, akingira kwenye ile umbira aliyongizwa ndani,
akakufa kwa sababu ya dhambi,
akifa kwa sababu ya dhambi zetu,
kwa sababu ya yako na mimi na mwingine.
kwa sababu ya kwako na uwe na mwingine.
Lakini Yesu
Lakini Yesu Masihi
hakubaki kaburini, alifufuka.
kabakire mre mbirani, wafufuka.
Na hata saa hii tunapoongea
Na hata vivi unenajo kamo keheri makaburini, amlunguni
hayuko kaburini tena, yuko mbinguni, anakaa katika kiti cha enzi, anatawala, anakaa katika kiti cha enzi ya Mungu
anakelesi kaiza kihikidzo, anatawala na akelesi kaiza kihi cha Mulungu.
akiwa mfalme.
Iye ni mfalme.
Hayuko kaburini tena.
Kamo kaburini kaheri.
Mwokozi wetu hayuko kaburini tena,
Mulungu wewe kaburini kaheri,
lakini tunangoja arudi mara ya pili.
lakini hunatariza uye kaheri.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati unapobatizwa
Kwa hivyo ukibatizwa
unaingia kwa ile kaburi ambaye Yesu aliingia,
unangira kwenye ile mbira ambayo Yesu Masihi wangira,
alafu unafufuka tena.
halafu unafufulwa kaheri.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo haipaswi kwamba tutende dhambi tena,
Kwa hivyo kaihuviri ahuende makosa kaheri,
kwa sababu tumeifia dhambi kupitia kwa Yesu Kristo,
kwa sababu fafirira dhambi kukira Yesu Masihi mokoli wewe,
kupitia kwa ubatizo.
kukira na ubatizo.
Manake tukibatizwa,
Maana fabatizwa
tukifufuka kwa ile maji,
hukifufuka kaiza goma dzimanji
sasa tunakuja kwa upya ya uzima.
vikara hunadza kwa muusha wa uzima,
Tunatoka kwa kaburi na tunakuwa katika upya ya uzima.
hunambola kaiza mbira na hunakala vifaa vidzo kaiza uzima.
Kwa hivyo neno inataka kutuambia nini?
Kwa hiyo neno rina malari fambiredze
Kwamba mahali tunapoenda,
kwamba hariwo ambao funda kwenda
tunaenda mahali ya kwamba tumebadilishwa
hunaenda hatu ambao hudzagaluzwa
na tukawa kiungo kingine kipya,
na hudzakala vilungo visha kaheri,
ambaye mambo ya kale
ambao gario mambo gakapindi
ishabaki kule katika kaburini,
gabaki kuria humbirani,
lakini tukafufuka tena kama Kristo katika uzima wa milele.
lakini hunafufuka kaheri here Yesu Masihi kaiza uzima wa milele.
Tukawa tena, tukaumbika tena kuwa kiumbe kingine upya
Hunaumbwa lusha kaheri kaheri
kupitia kwa ubatizo.
kukirira kwa ubatizo wa Yesu Masihi.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna mtu anasikia neno la Mungu? Warumi, msomaji nisomee Warumi.
Warumi
Warumi 6
Warumi 6:1.
kuanzia mstari wa ngapi?
1, kuanzia 1 twende
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, hasa, hasha! Sisi tulioifia dhambi tuliishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
wa uzima.
Amen.
Rudia mstari wa 3.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Tulibatizwa katika mauti yake.
Amen.
Fabatizwa kaiza kifo cha kwako.
Amen.
Tunapaswa kujua ya kwamba tulibatizwa katika mauti yake.
Amen.
Hunavirya kumanya ukala fabatizwa kukirira kifo cha kwako.
Kwa hivyo ina maana ya
Inamaanisha kukala
kwamba wakati tunapoingia katika ubatizo
wakati hungiraho kaiza ubatizo
Amen.
tunaingia katika mauti yake.
Amen.
hunangira kaiza kifo cha kwakwe.
Nataka mama ambaye anaweza saidia huyo mama mwingine ambaye mtoto anamsumbua. Unaweza msaidia huyo mama?
Msaidieni mama ari anabujwa ni ahoho.
Sasa hapa maandiko yanasema
Haha maandiko ganamba
ili tulibatizwa ili tufufuke katika upya ya uzima.
fabatizwa ili hufufuke kahiza usha wa uzima wa milele.
Sasa tumeelewa
Vikara file tuzamanya
kwa nini maana, ni nini maana ya ubatizo?
ni noni maana ya kubatizwa.
Kwa nini ni lazima tubatizwe?
Kwano ni lazima ubatizwe.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo,
Basi tulizikwa pamoja naye
Basi fazikwa hamwenga naye,
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
tulizikwa pamoja naye katika njia ya ubatizo katika mauti yake.
Amen.
fazikwa kahiza ngira ya ubatizo kahiza mauti ya kwakwe.
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama Kristo naye alivyofufuka na sisi tunafufuka kwa njia ya ubatizo. Thank you.
Amen.
Asante brother. Asante, asante.
Here Jesu Masihi arijofufuka nasi hunafufuka kwa ngira ya ubatizo.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hivyo wakati tunapoingia katika ubatizo
Kwa hivyo hungiraho kaiza ubatizo
tunakufa pamoja na Kristo
hunafa hamwenga na Jesu Masihi
na tunafufuka na yeye
na hunafufuka naye
katika upya ya uzima.
kaiza lusha lwa uzima.
Yaani tunapata uzima wa milele.
Yani unapata uzima wa kare na kare.
Ni wangapi wanaelewa neno la Mungu? Kuna kitu umeshika kwa mambo ya ubatizo?
Amen.
Kwamba wakati unapobatizwa
Wakati ukibatizwa unafa na Yesu Masihi na unafufuka hamwenga naye.
unakufa na Yesu na unafufuka na Yesu. Wakati unawekwa kwa maji.
Wakati unaikwa kaiza madzi manji.
Haleluya.
Haleluya.
Na hiyo ndio inatakikana kila Mkristo apitie hapo.
Na vivi ndo inahenzekana kila mleluya akirire haho.
Unachovya kwa maji.
Ungizwe kaiza madzi manji.
Na kama kuna ubatizo mwingine ulibatizwa, lazima tukubatize tena ndani ya maji.
Na kala una ubatizo ungine orobatizwa lazima hugaluze.
Kama vile maandiko inasema.
Hubatize kulingana na maandiko gambasho.
Kama ulibatizwa mambo ingine ile nyingine ambayo ieleweki si ya maji mengi, lazima urudi tena ubatizwe.
Kinyume na viriaho ambasho si ubatizo wa madzi manji lazima ubatizwe kaheri.
Haleluya.
Amen.
Sasa tumeelewa
Vikara huzamanya maana ya ubatizo.
maana ya ubatizo. Yesu akaongea,
Yesu akinena
akawaambia wanafunzi wake,
akiambira anafunzi ya kwakwe,
enendeni ulimwengu
nendeni duniani
mkahubiri Injili.
mkahubiri injili,
Na nataka ushike hapa, niko na muda kidogo sana. Ni mafundisho mazuri lakini wakati haituruhusu. Enendeni duniani
endani duniani
na muwabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana
na wabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu. Hiyo ndio Yesu alisema akiwa,
Visho ndo Yesu alishoamba akikala haha.
na tena ilikuwa dakika yake kidogo ilikuwa imebaki atolewe duniani.
Dakika ya kwako ile bado kidogo ambole duniani waamba vivi.
Sasa akawaambia, lakini kuna Roho Mtakatifu atakapokuja,
Akiambira lakini kuna Roho Mweri andiye kuja
na msitoke Jerusalem
na msimbole Yerusalemu
mpaka wakati atakapokuja huyo msaidizi Roho Mtakatifu.
mpaka wakati andiho kuja Roho Mweri.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wameshika kitu mpaka hapo?
Amen. Amen.
Akaambiwa msitoke Jerusalem.
Akiambira msimbole Yerusalemu.
Na ninataka muwe watu mnajua kusoma maandiko. Yaani unashika maandiko, unasoma na kushika.
Na namala mkale atua kuelewa mshome na kugwira maandiko ga Yesu.
Kwa sababu nikisoma maandiko,
Mkisoma maoro ga Mulungu
alikuwa na dakika kama hii yangu, nawaambia 15 minutes yaondoke.
uwere ana dakika chache za zizi ambazo hunaambira dakika 15.
Akawaambia na muwabatize katika jina la Baba
Na akiambira mwabatize kaiza jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mweri.
na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Akataja majina mangapi?
Akihaza majina mangahi?
Alitaja ngapi? Hebu tuseme jina la,
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mweri.
hiyo ni Yesu alisema.
Amen. Vizho ndo Yesu wana.
Sasa Baba ni nani?
Vikara Baba ni hani?
Mwana ni nani?
Mwana ni hani?
Kwa sababu amesema majina matatu.
Yeah. Adzamba madzina maha maha.
Wabatiza kwa jina la.
La Baba na la Mwana na la Roho Mweri.
Sasa Mwana ni nani na Baba ni nani na Roho ni nani?
Haya, Mwana ni hani, Baba ni hani na Roho Mweri ni hani?
Tuambie.
Fambire.
Baba ni nani?
Baba ni hani?
Baba ni nani? Baba ni Mungu na Mwana na Roho.
Manamba Baba ni Mulungu na Mwana ni Yesu Masihi na Roho ni Roho Mtakatifu.
Roho ndio Roho Mtakatifu.
Roho Mweri. Yeah, ambaye ni Roho Mweri Kigiriama.
Haleluya.
Roho Mweri.
Kwa hivyo inaonekana tulifundishwa zamani Mungu ni moja na ni tatu.
Kwa hiyo inaonekana fafundishwa kapindi Mulungu ni mwenga na ni ahahu.
Ile mafundisho nilifundishwa zamani kwa Sunday school. Mungu ni moja na ni tatu.
Mulungu ni mwenga na ni ahahu.
Anasema ni utatu wa Mungu.
Manamba ni uhahu wa Mulungu.
Sasa Yesu akasema katika Mathayo, tusome katika Mathayo haraka, ningependa niwafundishe. Hata nyinyi mngependa kusikia, lakini time ndio hiyo.
Vikara Yesu akiamba kaiza Mathayo. Mathayo, mtusaidie Mathayo.
Mtu asome 24,
Mathayo 28.
na ningependa wasomaji muwe sharp ili msintafie na vile watu wanasikia neno la Mungu.
Mathayo 24 mstari wa ngapi?
Mathayo 28.
28, 28, 19, 20.
28.
So nataka tujue
Mstari ni wangapi?
mstari 19, 20. Chapter 28 verse 19 to 20.
19, 20. Sawa, nasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi enendeni
Basi baye ndani
mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
muka
20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Barikiwa sana Mungu.
Amen. Asante sana.
barikiwa haswa sana.
Thank you. Akasema anawaambia wanafunzi,
Akiamba anaambira anafunzi,
lakini ilikuwa tayari kanisa ishakuwa.
lakini kare were kanisa rizakala.
Akawaambia ya kwamba mkawabatize kwa jina la Mwana na Baba na Roho Mtakatifu,
Akiambira mkabatize kwa jina la Mwana na Baba na Roho Mweri.
kwa wote wote ambaye watakaoamini,
Kwao sini mandio amini ujeri wa Mulungu.
kwa wote ambaye watakayokuja kuamini Yesu na kutubu dhambi zao.
Osima ndio amini na kutubu makosa gakwao.
Sasa wakati huu,
Vikara wakati huu
wakati Yesu anasema uwabatize kwa jina la Mwana na kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu, bado yuko miguu yake. Unajua saa ingine ningependa watu wasikie neno la Mungu.
saa nyingine unaenza tumasikire maneno ga Mulungu.
Miguu yake ilikuwa imekanyanga mchanga, ilikuwa bado anakanyanga duniani
Maguluge were gahaha, were bado achereha duniani, were adzajoga haha.
akisema hii maneno.
Wakati ananena gaga maoro.
Lakini maandiko inaonyesha hapo kidogo tu baada ya kusema hii maneno akajitenga na wanafunzi kidogo, akainuliwa miguu yake akaanza kwenda.
Lakini maoro ganamba baada ya kunena gaga kidogo tu akihalwa na akianza kwenda mulunguni.
Lakini akawaambia wakati Roho itakapokuja, Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alienda, Roho ikakuja.
Lakini akiambira
Akasema sitawaacha nyinyi watima.
akiamba sindari cha nini mkalema yatima.
Sasa nyinyi mtangoja hiyo Roho akiingia atawafundisha yote na kuwaongoza.
Vikara ninu mda mgoja Roho Mweri andiho kuza andafundisha gosini na kuwalongoza.
Hakutuacha kuwa watima, alituacha na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kaurichire haki yehu Roho Mtakatifu.
Sasa hivi tuko na Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu za Mungu, ambaye ni Mungu ametuma Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, na ndiyo iko pamoja na sisi sasa.
Vikara vivi una Roho Mweri ambaye ni nguvu za Mulungu, ambaye ni Mulungu wa Roho Mweri kaiza dzina ra Jesu Masihi.
Sasa Yesu akaenda.
Vikara Jesu achenda.
Sasa Roho Mtakatifu baada ya siku 10,
Vikara Roho Mweri
sasa ile wanafunzi ama ile mitume na kanisa walikuwa nangojea,
vikara aria Jesu were manatariza,
kwa sababu waliambiwa msitoke
kwa sababu mambirwa msimboleni Jerusalemu
mpaka Roho Mtakatifu akuje.
mpaka Roho Mweri andiho kuza.
Sasa walingoja
Vikara manatariza
mpaka hiyo siku ambaye Roho Mtakatifu ilikuja ikawashukia.
mpaka siku ile ambao Roho Mweri watima na akiatimira.
Na wakati Roho iliposhuka kulikuwa na sherehe kubwa inaitwa Pentekoste.
Na wakati Roho arihotima pakala na sherehe bomu inaitwa Pentecost.
Sasa Roho ilipokuja kama moto akawashukia, haleluya.
Vikara Roho iriho kuza yakuza here moho ikiatimira.
Sasa wakaanza nguvu za Mungu zilizokuwa juu sana
Vikara makipata nguvu za Mulungu ambazo here zidzulu sana
zikawashukia ile kanisa.
zikiatimira ro kanisa.
Petro na Yohana, kwa sababu ni watu ambao walikuwa naamini sana,
Petro na Yohana kwa sababu ni were madzagwira ujeri sana,
alipojawa na zile nguvu za Mungu,
marihodzalwa nizo nguvu za Mulungu,
Petro akasimama kwa ile mkutano
Petro akiungarara kwa mkutano
akahubiri, akasema, msifikiri ya kwamba tumelewa.
akihubiri akiambira ukala msione kwamba fare
Saa hii ni saa 3, hatuje kunywa pombe, ni saa 3 saa hii.
vivi saa taho kaudzangokala
Tumejazwa na Roho Mtakatifu,
udzajazwa ni Roho Mweri.
Amen.
hatujelewa.
Amen.
Saa ya kulewa sio saa hii.
Saa ya kuya kuyakala arefu sasa.
Lakini ajabu, nikurudishe nyuma kidogo,
Lakini ajabu uye nyuma kidogo
ya kwamba waliposikia sauti ile ya wanafunzi,
kwamba mariosikira kwa hizo sauti zao anafunzi aje.
kila mtu aliyotoka taifa lake alisikia lugha yake ikisikizwa, ikiongea huko.
Cha ajabu ni kwamba kila mtu kaiza taifa mataifa garigokala hari yao
Sasa Roho ikaingia wakati wa Pentecost,
ikara roho ikingira wakati wa Pentecost, nguvu za Mulungu zikitikisa
nguvu za Mungu zikatikisa, wakuu na makuhani wakasikia, kila mtu akasikia lugha yake,
abomu nari aho abomu amakuhani maikala manasikira lugha za kwao
kwa sababu Roho Mtakatifu, zile nguvu za Mungu zimeingia.
kwa sababu nguvu za Mulungu were zikatima.
Haleluya!
Haleluya.
Sasa basi, kwa nini Yesu alisema muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana
Kwamba ni Jesu wamba mbatizwe kwa jina la Baba na la Mwana
na Roho Mtakatifu?
na Roho Mtakatifu.
Lakini baada ya Roho kukuja sasa,
Lakini baada ya Roho Mweri kuza
wakati wa Pentekosto imeingia sasa,
wakati wa Pentecost itangira,
sasa hawakubatiza tena kwa jina la Baba,
vikara kama batizire keheri kwa jina la Baba,
hawakubatiza katika jina la Mwana,
kama batizire kaheri kaiza dzina ra Mwana,
hawakubatiza tena kwa jina la Roho Mtakatifu.
kama batizire kaheri kwa dzina ra Roho Mweri.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini aliambiwa mubatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Lakini were malagizwa mabatize kwa dzina ra Mwana na ra Roho Mtakatifu na Roho Mweri.